Ule wakati umetaradadi sasa, kama ambavyo nakwambia ikifika 3:05 hapa ITV ni muda wa kukaa kwenye TV yako na kuweza kuona Tatu Mzuka imepakua nini kuja kukumwagia wewe ambaye unacheza. Always mimi nimekusisitiza tu kupitia mitandao yote, wewe unaweza ukacheza na katika namna yoyote ile wewe unaweza ukashinda ikiwa umeweza kubahatika. Ni mchezo wa kubahatisha na Tatu Mzuka wanakupa nafasi wewe. Umeona eh? Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati unazichagua wewe. Zozote zile unaweza ukachukua tarehe pale moja, unaweza ukachukua kwenye mwezi hapo kwenye mwaka mmoja, ukapiga goma likatiki au chani. Bwana, namba kampuni ni 555111. Ukiulizwa wakati ukifika pale kwenye menu yako, hivyo ndio vitu viwili vya kuzingatia. Kumbukumbu namba unaweka namba zako tatu utakazochagua za bahati. Namba kampuni unaweka 555111. Kiasi ni shilingi 1000 tu, unaenda kubutua kombolela na unaokoa wenzio. Wanaokoka. Haya ndio maisha, na kama ilivyo huwezi kusema haiwezekani kabla kujaribu. Jaribu, cheza na Tatu Mzuka kadri ambavyo uwezavyo uweze kujishindia vitu vingi sana. Jumatano mimi kama unavyoona hapa nyuma yangu Jumatano nakuwa nagawa zawadi za majumbani, yani friji, microwave, feni, yani hivi na mpunga na kugawa. Lakini Jumamosi kama hii hapa mitaji ya kibiashara sasa, na huwa natoa jombo tukutukumaa, pikipiki mpya kabisa kwenye nylon kama ambavyo unavyoiona. Na leo hii kabla ya kumtoa mshindi, nataka twende sasa tukamwangalie mshindi wa milioni 10 kutoka Kibaha pale, Ernest Ngonyani. Huyo hapa. Nipo Kibaha kwa Matiasi na safari yangu hii imenileta hapa kwa ajili ya mshindi wangu wa Tatu Mzuka.
Mimi naitwa Ernest Method Ngonyani, ni mkazi wa Kibaha kwa Matias. Nimeshinda milioni 10 ya Tatu Mzuka. Mara ya kwanza nilishinda 100,000, mara ya pili nikashinda 20,000.
Na hii mara tatu
Na hii mara ya tatu ni milioni 10. Kwanza nilikuwa kama nimeshikwa na ganzi. Siku hiyo sikulala usingizi. Hii kwanza utapeli. Sasa baadaye nikawa nasikiliza ile sauti, kwa sababu sauti yako naijua, nikagundua bwana huyu ni mwenyeza mbele. Nimeshinda milioni 10, nitafanyia ujenzi wa nyumba yangu na nyingine nitampa mama afanye biashara.
Mshindi wa milioni 10 kutoka Tatu Mzuka, bosi nimerudi.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Huyo hapo Ernest Ngonyani, yeye na mke wake akiwa amejitamba sana pamoja na majirani wakimshangilia, anasema kiasi cha pesa alichokipata atamalizia nyumba yake. Wewe utakachokipata leo utafanyia nini? Kana mimi hapa niende kukutajia sasa mshindi wangu wa leo.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba yetu ya wiki hii hapa ni 839 na mshindi wetu ni mwenye ticket namba FOE 422. Naenda kumpigia simu tumsikie hapa.
Halo.
Halo, habari?
Salama.
Naongea na nani? Mimi Zembwela hapa, mapokea simu yangu ukiwa wapi? Zembwela kutoka Tatu Mzuka.
Naongea na Emmanuel kutoka Kimara Temboni hapa, nipo Kimara Temboni.
Aza Emmanuel mbona na jina moja ka sabuni. Emmanuel nani?
Emmanuel Jacob Mongi.
Nifikiri una wazazi. Emmanuel Jacob, umeniambia uko wapi?
Ndiyo Emmanuel. Niko sasa hivi nipo Kimara Temboni kwenye ubarikio.
Umekuja kwenye ubarikio, kuna mtu anabarikiwa na wewe unabarikiwa na Tatu Mzuka. Unashughulika na nini Imani?
Na mimi ni mjasiriamali.
Mjasiriamali.
Ndiyo.
Kichaka hicho, mjasiriamali mfanya biashara, sisi tusiokuwa na shughuli ndio maeneo yetu ya kujipitia. Ujasiriamali wako ni kwenye nini?
Naam, nina mashine za welding za kuchomelea.
Aha, vyema sana.
Ndiyo kaka.
Sasa bwana Jacob oi.
Ndiyo.
Imani Jacob.
Ndiyo, naam.
Unachezaga Tatu Mzuka?
Ndiyo, nachezaga kila mara.
Kila mara.
Ndiyo. Tokea nianze mpaka leo nachezaga tu.
Nitajie ushindi wako wa mwisho ulipata kiasi gani?
Mara ya mwisho kucheza
Hey.
ilikuwa ni jana kwenye muda saa 8, saa 8, saa 9 hivi.
Ulipata ushindi gani kabla ya jana?
Naam.
Ulishawahi kushinda kabla ya jana?
Sijawahi kushinda.
Imani Jacobo,
Naam, naam.
umeshakula hapo kwenye kipaimara?
Bado sijala.
Kaa chini nikupe habari njema Imani.
Ndio. Naam.
Kaa chini nikupe habari njema.
Ni kweli.
Imani, acha kigugumizi, acha woga.
Ndio.
Umejishindia
Ndio, ndio.
pesa taslimu shilingi 300,000,
Ndio.
lakini Imani umejishindia kutoka Tatu Mzuka pikipiki mpya.
Asante sana. Ndio. Asante sana, asante sana kaka, itanisaidia kwenye shughuli zangu.
Imani
Naam, naam.
utaifanyia nini pikipiki? Mpaka nimekupa pikipiki na nimekupa hela ya mafuta mtaji.
Aisee, nashukuru nitakuwa nacheza Tatu Mzuka nitawaachia wenzangu. Nao wanacheza kila siku, maana mimi mwenyewe nitagia nimejaribu. Sijawahi kushinda. Ni muda mrefu sana nachezaga, sijawahi kushinda. Zaidi nashindaga 1000 moja narudishiwa hongera hongera, lakini kushinda hela au nini sijawahi kushinda kaka.
Sasa mimi kwa mujibu wa mchezo uliocheza umeshinda pikipiki mpya Imani, na umejishindia shilingi 300,000.
Ndio. Aisee, asante sana, asante sana. Nashukuru jamani, hapo Barikiwa umeniendea vizuri.
Imani
Naam.
ninayo hapa pikipiki yako ujue.
Naam.
Pikipiki yako ninayo hapa.
Ndio, naipataje?
Ehe. Kama ambavyo nilivyokupigia simu mimi ndivyo nilivyopigiwa simu Imani na kupewa maelekezo thabiti namna ya kupata pikipiki na pesa yako.
Ndio.
Usikubali mtu yoyote akwambie utume pesa ili ukabidhiwe vitu hivi.
Asante.
Tatu Mzuka tufanye hivyo. Sawa sawa?
Dawa sana, asante sana. Namba yangu ndio hii.
Endelea kula nyama, endelea kula ubwabwa, enjoy hapo kwenye kipaimara.
Asante sana, siku imeniendea vizuri sasa.
Hongera sana Imani.
Asante sana kaka.
Tukutane hapa tena Jumamosi ijayo kama kawaida.
Haya.
Ukiniona bosi nimerudi 3:05 hapa ITV, ujue vitu vinamwagika.
Haya.
Milioni 10 nazo za kutosha, nimekabidhiwa na Tatu Mzuka kwa ajili yako wewe. Cheza kama ambavyo nilivyokuelekeza kupitia mitandao yote, na hakuna gumu katika kujaribu. Iko hivi. Kumbukumbu namba, unaweka namba zako tatu za bahati zozote zile, lakini namba ya kampuni weka 555111. Mimi nataka nikuage hapa, lakini kama ilivyokuwa jungu kuu halikosi ukoko, na ili niye kwa nguo vyema makoko haya, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye umecheza Tatu Mzuka, sikuachi hivi hivi, na bonus hapa ili uendelee kucheza kwa wingi sana. Usikate tamaa, kumbuka hata kwenye kolokolo kule kuna alifu. Mimi nakuarifu hapa kutoka Tatu Mzuka. Sikiliza jina lako hapa kama lipo, wewe subiri tu uangalie kwenye simu yako namna ambavyo nitakupa bonus uendelee kucheza. Hawa hapa washindi wangu wa bonus ili uendelee kucheza Tatu Mzuka. Ninaye Selemani Mnyamwelu, ninaye Pendo Steven Simon, ninaye Edward Choya, Filimina Samuel, Peter Kitosi ameshinda bonus, Joasen Mwita amejishindia Selemani Musa, Hadija Martha, lakini Siwema Mkomela na wa mwisho kabisa 10 Charles John. Sikuache vivi. Mimi naondoka hapa, lakini kama ambavyo nilivyokuambia nimesheni mazawadi. Twende tukamwone mshindi wangu mwingine wa pikipiki ambaye nimemkabidhi. Wema Faraji, huyo hapa.
Kwa jina naitwa Wema Furaha, mkazi wa Kalimaua. Nimeshinda pikipiki. Mimi nimeanza kucheza sasa hivi kama mwaka mmoja hivi na kitu hivi. Kitu kilichonishawishi kucheza, naona nikiona wenzangu wakishinda, basi na mimi nakuwa napata shauku ya kucheza zaidi. Siye kushinda zaidi ya hizi laki laki, lakini ushindi mkubwa niliopata ndio huu wa bodaboda. Nilikuwa mitaa ya nyumbani tu, nikapigiwa simu nikaongea na Zembwela, naona akasema basi umeishindia pikipiki. Nikamwambia kweli unanitania au kweli? Akasema kweli kabisa umeshindia pikipiki. Nikasema jamani kweli au? Akasema kweli kabisa. Basi nikasema basi nashukuru sana. Nikaanza kushangilia.
Na kufurahi, nikasema kweli bwana, mimi kweli nimeshinda. Pikipiki nitafanya mambo yangu ambayo kazi zangu ambazo ndogo ndogo ambazo nazifanya siku zote, itanisaidia kufanya kwa kazi zangu.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.